Mradi wa mnada wa Musikoma umefikia asilimia 60 kabla ya kukamilika kujengwa. Mradi huo umefadhiliwa na Serikali Kuu kupitia Wizara ya Mifugo na umegharimu serikali hiyo takribani shilingi milioni 22. Mwandishi wetu Alex Wekesa anatuarifu.
Waziri wa mifugo katika kaunti ya Bungoma Herbert Kibunguchy ametembelea maeneo ya ujenzi wa mradi huo unaoendelea kujengwa katika wadi ya Musikoma na kutoa hakikisho kuhusu umuhimu wa mnada huo kwa wakazi wa eneo hilo. Amefafanua kuwa mnada huu utawezesha wakulima kupata soko la uhakika kwa mifugo yao, huku akisisitiza umuhimu wa kuimarisha mifumo ya biashara ili kuwafaidi wafugaji. Mradi huu unafadhiliwa na serikali ya kitaifa ambapo umeigharimu jumla ya shilingi milioni 22 na unatarajiwa kumalizika chini ya mwezi mmoja ujao. Amewahimiza wakulima kukumbatia mradi huo.
Kuja kuangalia huu mradi wetu wa sale yard, yani mahali pa kuuza ng'ombe, kuku na vifaa vingine. Huu mradi uko at about 50% na tutakamilisha maybe end of March, ukienda sana pengine mid April. Huu mradi cost yake ni 22 million.
Mradi huu unatekelezwa kwa ushirikiano wa KELCOP, ambapo mratibu wa mradi huo katika kaunti ya Bungoma Rose Khisa ameweka wazi kwamba kutakuwa na mafunzo kwa wafugaji ili kuwajengea uwezo katika masuala ya uuzaji wa mifugo.
And so far we are progressing well. One of the major infrastructure is this Musikoma livestock market, and it is accompanied by a bill which will actually be passed by the assembly. We are anticipating very soon, so that this market is going to be a game changer, because in that bill we are also going to have the issues of co-management, whereby we have the Livestock Marketing Association to manage our livestock sale yard, so that again give our market-oriented groups sheep and goats. Those are the ones who have not received the assets.
Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Alex Wekesa.